Ikiwa sasa hivi Tanzania ni nchi ambayo inasifika sana kuwa na wasanii ambao wakizidi kuwa wabunifu na kujituma watafika mbali sana, kwa sababu sifa hizo zipo hapa nchini Tanzania na wasanii ambao wanaiwakilisha bendera ya Tanzania kwa upande wa sanaa wana uwezo wa kuifikisha Tanzania sehemu ambayo inatakiwa kufika. Nikizungumza hivyo ninamaanisha ya kwamba wana uwezo wa kuifikisha sanaa ikajulikana na kutambulika kimataifa zaidi, ikifanya Tanzania kujulikana kimataifa zaidi, ikiwa pia inafanya vizuri katika nchi ambazo zinasifika zaidi kuikimbiza sanaa na kufanya vizuri. Leo hii nimekuletea story ambapo tutaangalia na kukukumbushia tu ni kwa jinsi gani katika tasnia hii ya sanaa, tunazungumzia upande wa uigizaji na uimbaji, kuna pengo kubwa ambalo liliweza kuachwa na baadhi ya wasanii ambao waliweza kututoka takribani miaka mitano miwili na moja iliyoweza kupita hapo nyuma, ambapo walitangulia mbele za haki. Ni kila njia ya kila mmoja wetu ambaye atatangulia mbele ya haki na kwenda kupumzika, nikimaanisha kwamba ni njia ya kila mmoja ambaye anaishi katika dunia hii, hawezi kuishi milele, kila mmoja atatangulia mbele ya haki. Lakini kulingana na vifo vya mastaa hao ambao waliweza kututoka takribani miaka fulani iliyopita hapo nyuma, ni kwamba tu vifo vyao vilikuwa vya kutatanisha kiukweli, ambapo watu walikuwa wanajiuliza mengi, imekuwaje mpaka imekuwa hivi? Watu hawakutegemea kabisa, na wangekuwa ni mastaa ambao sasa hivi wapo hapa Bongo na wanazidi kufanya vizuri, wakiinua sanaa hii ya mziki na uigizaji kuipeleka sehemu nyingine zaidi, ikatambulika kimataifa, ikiwa inakimbizana na nchi zingine ambazo zinazidi kufanya vizuri katika sanaa ya uigizaji na uimbaji. Leo nimekuletea story tu tuweze kukumbukia vifo ambavyo viliuma na kuacha historia kwa watu wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania, na wasanii hawa waliweza kuacha doa kubwa sana katika nchi ya Tanzania na pengo kubwa sana ambalo hakuna mtu ambaye anaweza kaziba pengo la aliyekuwa Sharo Milionea tunamzungumzia, na pia mwigizaji maarufu sana Steven Charles Kanumba, alafu pia tukimzungumzia Albert Kenneth Mangwair, alafu pia tukimzungumzia mwanakaka Sam wa Ukweli, bila kumsahau King Majuto, mzee Alhajar Amri Athmani. Ni hawa ambao siku hii ya leo nimekuletea uweze tu kutambua ni kwa jinsi gani Tanzania ilikuwa ina vifaa ambavyo vilikuwa vinafanya vizuri, watu ambao walikuwa wanaitambulisha sanaa vizuri, wakiwa wanajituma kwa hali ya juu bila kujali chochote kile, ila wakihakikisha kwamba wanafikisha ujumbe katika jamii, na watu walikuwa wanawapenda sana. Hata katika vifo vyao watu wengi sana waliumia kupata taarifa zile ambazo ziliweza kutokea. Tukimwanza kabisa mzee ambaye hatuwezi kumsahau, tunamzungumzia King Majuto ambaye anajulikana kama Alhaj Amri Athmani. Alizaliwa mwaka 1948 jijini Tanga na kusoma shule ya Msambweni iliyoko mkoani Tanga mwaka 1959 hadi mwaka 1965, ndipo ambapo alianzia sanaa ya uigizaji kwa mara ya kwanza mwaka 1958 akiwa kwenye majukwaa mbalimbali. Enzi za uhai wa mzee Majuto, tukimzungumzia King mwenyewe wa Bongo Movie ambaye sana sana alikuwa anajikita katika uchekeshaji, aliwahi kutumikia jeshi la kuijenga taifa, tunazungumzia JKT Ruvu, kwa kujitolea akiwa na umri wa miaka 17, ambapo alipata nafasi hiyo kwa kuteuliwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tanga enzi hizo, tunamzungumzia marehemu Isa Mtambo. Baada ya kufikisha miaka 18, mzee Majuto alichaguliwa kwa mara nyingine kujiunga na jeshi la wananchi la Tanzania, tunazungumzia JWTZ. Kambi hiyo ambayo ilikuwa inajulikana kama Twalipo iliyopo maeneo ya chuo cha uhasibu jijini Dizim, tunazungumzia Dar es Salaam. Na ilipofika mwaka 1972 aliachana rasmi na masuala ya jeshi na kufanya kazi za kijamii. Na mzee Majuto ndiye msanii wa kwanza kabisa nchini TZ, tunazungumzia Tanzania, kuandaa na kuuza kazi zake za sanaa kupitia mikanda iliyokuwa inafahamika kwa jina la VHS. Na enzi hizo Na hadi umauti ulipomfika, tunazungumzia alipoweza kufariki, aliweza kushiriki zaidi ya kazi 89. Na mbali ya kipaji cha uigizaji, Mzee Majuto pia alikuwa ni mtunzi, mwandishi wa mswada pamoja na muongozaji wa filamu mbalimbali. Na marehemu Majuto alikuwa miongoni mwa wasanii walioweza kufanikisha ndoto za vijana wengi waliokuwa na nia ya kutaka kufanya sanaa ya uigizaji, na kupitia yeye kwa namna moja ama nyingine waliweza kufahamika na kufanikiwa kiwa yale waliokuwa wameyakusudia. Tunazungumzia Septemba ya mwaka 2015 ambapo Mzee Majuto alifanikiwa kuenda kufanya ibada ya hija kwenye mji wa Maka nchini Saudi Arabia na kunusurika kifo kufuatia ajali iliyotokea ya winchi kuanguka na kuua zaidi ya watu 109 na kujeruhi mahujaji 816. Baada ya tukio hilo, Mzee Majuto ilipofika Mei 2 mwaka 2016 alitangaza rasmi kuachana na kazi ya uigizaji na kwamba anataka kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuomba asamehewe makosa kwa yale aliyotenda nyuma, na kutangaza tena nia hiyo mwaka 2018 ambapo alitoka nchini India kwa matibabu. Jina la Mzee Majuto liliweza kushindwa kupata thamani halisi kutokana na watu wengi walikuwa wanamtumia mzee huyo kwa manufaa yao binafsi bila ya hata kumwangalia yeye namna ya kumwezesha kiuchumi, hususan katika sekta ya kilimo ambapo enzi za uhai wake alikuwa akipigania sana. Mnamo Oktoba 27, 2017, Waziri wa Habari Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe alikiri mbele ya umma kuwa Mzee Majuto amedhulumiwa pesa milioni 25 na kampuni ya filamu ambayo jina lake lilihifadhiwa, na kudai atatumia hata mshahara wake kuhakikisha anawafunga watu hao. Tunazungumzia Agosti 8 mwaka 2018 ambapo majira ya saa 2 usiku tasnia ya maigizo na Watanzania kwa ujumla walipata pigo lisiloelezeka baada ya kumpoteza aliyekuwa nguli wa maigizo Afrika Mashariki na Kati, Amri Athman King Majuto, aliyefariki katika hospitali ya taifa Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu baada ya kuugua kwa muda mrefu. Mamia ya waombolezaji walijitokeza wengi sana viwanja vya Karimjee Dar es Salaam kama tunavyokumbuka kuweza kumuaga aliyekuwa mwigizaji na nguli wa vichekesho nchini Amri Athman Mzee King Majuto, ambapo Agosti hiyo hiyo 8, 2018 aliweza kuagwa King Majuto, na baada ya kuagwa mwili wake waliweza kumsafirisha nyumbani kwake jijini Tanga, na ndipo ambapo ilikuwa safari ya mwisho ya King Majuto. King Majuto kama tunavyomfahamu alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni mzee wa busara na alikuwa anafanya vizuri sana katika sanaa ya uigizaji na uchekeshaji hapa Bongo, na pengo lake kiukweli hata sasa hivi linaonekana, hakuna anayeweza kuliziba pengo la King Majuto. Pia mwanakaka Steven Kanumba ambaye aliweza kujibebea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania na akawa kipenzi cha wengi na kukubalika karibuni nchi zote za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Akawa sasa anaitangaza sanaa nchi za Afrika ya Magharibi ikiwemo Nigeria. Pia Nigeria wakapendezwa sana na waigizaji wake kwa enzi hizo za uhai wake Steven Charles Kanumba, na filamu kadha wa kadha ambazo aliweza kuzifanya watu walizipenda pia, na filamu ambazo ziliwahi kumtambulisha nchini Nigeria na akaweza kushirikiana pamoja na waigizaji baadhi ambao wanafanya pia nao sanaa katika nchi ile ya Nigeria. Ilikuwa ni Datu Lagos, alafu pia kulikuwa kuna She's My Sister na nyingine nyingi ambazo bado mpaka sasa hivi zinazidi kuenziwa. Na mwigizaji huyu tunamzungumzia Steven Charles Kanumba, ni mzaliwa wa Shinyanga na aliweza kuanza masomo yake katika shule ya Bugoi na kuendelea na masomo ya sekondari huko Mwadui, na baadaye akapata uhamisho katika shule moja jijini Dar es Salaam ambayo inaitwa Dar Christian Seminary. Pia alivyomaliza kidato cha 4 akaendelea na masomo ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee iliyoko jijini Dar es Salaam. Mwanakaka msanii wa maigizo na filamu katika nchi ya Tanzania, tunamzungumzia Steven Charles Kanumba aliyeweza kuzaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1988 na akafariki tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Mwenyezi Mungu azidi tu kumlaza mahala pema peponi, amina, kwa sababu alikuwa ni mwongozaji, mtayarishaji na akaweza kuongoza filamu nyingi sana hapa nchini Tanzania pamoja na nchi za nje, tukizungumzia nchi ile ya Nigeria, na akazidi kufanya vizuri sana na watu wakimkubali kwa kile ambacho mwanakaka Steven Charles Kanumba aliweza kukifanya na kufanya kazi nyingi sana na kuwavuta wageni wengi kutoka nchi mbalimbali kuja kuigiza Tanzania.
Wale ambao waliweza kufanya kazi na mwigizaji ambaye kwa sasa hivi hatuko naye tena, aliweza kutangulia mbele yake, tukimzungumzia Steven Charles Kanumba, waliweza sana kufurahia kazi ambayo Steven Charles Kanumba aliweza kuifanya. Tukimzungumzia Sharo Millionaire, tunamzungumzia mwanakaka ambaye kwa sasa hivi hatupo naye tena katika dunia hii ambayo sisi tumebarikiwa uhai mpaka sasa hivi, aliweza kutangulia mbele yake. Tunamzungumzia mchekeshaji na mwigizaji, aliweza tu kupata ajali ya gari ambayo alikuwa anasafiria kuelekea huko kwao wilaya ya Muheza huko katika jiji la Tanga, na ndipo ambapo pigo lilitokea tena kwa mara nyingine tena katika tasnia hii hapa ya uigizaji, ambapo mwaka huo huo 2012 aliweza kututoka Steven Charles Kanumba, alafu pia mwezi wa 11 tarehe 26 akatutoka tena. Tunamzungumzia Sharo Millionaire, mchekeshaji, na watu wengi sana wanatambua ni jinsi gani Sharo Millionaire alikuwa akifanya vizuri katika industry ya uigizaji na uchekeshaji, ambapo aliweza kufariki kwa ajali ya gari aina ya Toyota Harrier akiwa anatoka Dar es Salaam kwenda kwao kijijini Lusanga wilaya ya Muheza. Mwenyezi Mungu azidi tu kuilaza roho ya marehemu mahali pema peponi, na tunaona kabisa katika uhalisia kwamba pengo lake hakuna ambaye anaweza kuliziba, na watu walizidi kumlilia na kummisi zaidi, kwa sababu ilikuwa ni pigo katika taifa, kwa sababu tuliweza kumpoteza Steven Kanumba mwaka huo huo mwezi wa 4, akafata tena yeye Sharo Millionaire, pia mchekeshaji mkubwa sana ambaye alikuwa anapendwa na kila mtu, alikuwa kipenzi wa watu, Sharo Millionaire. Tukimzungumzia Albert Kenneth Mangwea ambaye ana asili ya Ruvuma, ambaye aliweza kuzaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 11 akiwa ni mtoto wa mwisho kwa baba yake aliyekuwa na watoto 10 na kwa mama yake ambaye alikuwa na watoto 6 kwa kuzaliwa. Na akiwa na miaka 5 aliweza kuhama jijini Mbeya na kuhamia Morogoro kwa masomo zaidi. Pia akaweza pia kuhamia jijini Dodoma kwa masomo zaidi akiwa na baba yake na kumalizia shule ya msingi Mlimwa na shule ya sekondari na chuo cha ufundi Mazengo jijini Dodoma. Na Albert Kenneth Mangwea tunamjua ni msanii ambaye alikuwa akimake headline sana katika mitandao ya kijamii na watu wakiwa wanazidi kumpenda sana kwa sababu alikuwa anafanya vitu vizuri, alafu alikuwa anatengeneza nyimbo zake hivyo ambazo zimekaa kipekee pekee. Alikuwa anafanya vizuri sana katika hip hop na watu walikuwa wanapenda vitu ambavyo Albert Mangwea alikuwa anazidi kuvifanya. Pia hilo nalo lilikuwa ni pigo lingine la kuweza kumpoteza mwanakaka huyo hapo tunamzungumzia Albert Mangwea ambaye aliweza kututoka na kuondoka katika uso huu hapa wa dunia hii ambayo Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi amezidi kutubarikia sisi ambao tunazidi kuona uhai na kufurahia, lakini tukijua ya kwamba pengo ambalo limeweza kuachwa na Albert Mangwea, pia Steven Charles Kanumba, King Majuto pamoja na Sharo Millionaire hayawezi kuzibika kabisa. Vile vile kwa mwanakaka ambaye alikuwa pia naye ni mwimbaji na alikuwa ni msanii mkali wa Bongo Flava, Sam wa Ukweli, ambapo leo hatuwezi kuwa na Sam wa Ukweli ambaye tulikuwa naye kipindi kile. Aliwatia watu simanzi sana, na kulingana pia na historia ya maisha yake, kwa sababu historia iliyokuwa ya marehemu Sam wa Ukweli ilikuwa ina majonzi na simanzi, vitu ambavyo aliweza kupitia mpaka akafikia pale ambapo yeye alikuwa kwa kipindi kile ambapo baba yake wa kambo aliweza kumtesa sana na kumwambia kwamba ameweza kumuua mwanaye, lakini ilikuwa si kweli. Vyote hivyo ambavyo vifo vinatokea katika familia ni Mwenyezi Mungu anapanga. Lakini mwanamuziki huyo ambaye sasa hivi hatuko naye, marehemu Sam wa Ukweli, alipoweza tu kufanikiwa kimziki, yeye hakujali maneno yote ile, ila aliendelea kutoboa. Aliweza tu kufariki dunia na kifo chake kikiwa bado kinazidi kuleta utata, watu wakiwa wanashindwa kuelewa kwani vipi amefarikije. Lakini ndo hivyo ambavyo tuliweza kumpoteza pia msanii mwingine ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika Bongo Flava, tunamzungumzia Sam wa Ukweli, ambapo aliweza kufariki katika hospitali ya Palestina iliyopo Sinza jijini Dizim, na ni baada tu ya kuugua kwa muda mrefu sana. Na aliyekuwa kati ya mtayarishaji wake wa nyimbo za marehemu Sam wa Ukweli, producer Steve, aliweza kufunguka tu na kusema kwamba Sam wa Ukweli aliweza kuzidiwa zaidi.
Na walipomuuliza alisema ya kwamba ni ukimwi wa kuloga. Ndivyo ambavyo yeye Sam wa Ukweli aliweza kuzungumza hayo kwa kipindi kile, na kama tunavyofahamu kuanzia mwaka 2010 Sam wa Ukweli aliweza kutamba na ngoma nyingi sana kama Sina Raha, Hata Kwetu Wapo, Kisiki, Milele na nyingine nyingi ambazo zilikuwa bado zinazidi kuhiti zikiwa ni nyimbo zake ambazo mwanakaka Sam wa Ukweli alikuwa anatamba nazo. Hiyo ndio historia ya wasanii ambao waliwahi kutrendi katika mitandao ya kijamii na kila Mtanzania akaweza kuwakubali na nje pia ya Tanzania wakawa wanakubalika. Tukiwa tunamzungumzia mwanakaka Steven Kanumba ambaye ni mwigizaji ambaye pengo lake leo, kesho na kesho kutwa aliwezi kuzibika, na ameacha pengo kubwa sana katika sanaa ya uigizaji ambalo mpaka sasa hivi tunaona sanaa ya uigizaji haitulii wala haikai ambapo inatakiwa kukaa, kwa sababu ya yeye hapo kuacha pengo kubwa sana na kutokuacha urithi ambao ulikuwa unategemewa ungewasaidia ambao aliwaacha nyuma. Pia tunazungumzia King Majuto pia naye ambaye ameweza kututoka mwaka jana na kuacha pengo kubwa sana katika sanaa hii hii ya uigizaji na kwa upande mkubwa sana wa uchekeshaji, ambapo alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni mzee mwenye busara na akitumia busara zake kufanya kitu kizuri na kuwa mbunifu zaidi. Pia tukimzungumzia Sharo Milionea, naye pia katika upande wa uigizaji aliweza pia kufanya kitu kizuri sana, naye kilionekana, ambapo mpaka sasa hivi kiuhalisia hakuna mtu ambaye anaweza akaziba lile pengo la Sharo Bilionea kwa sababu alikuwa ana kitu fulani hivi cha kipekee ambacho mwingine hawezi kuwa nacho. Tukimzungumzia Albert Kenneth Mangwea, mwanakaka ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, lakini pia naye tukaweza kumpoteza bila kufahamu ilikuwaje, chanzo cha kifo chake halisia tukifahamu. Alafu pia tukimzungumzia mwanakaka Sam wa Ukweli pia naye ambaye aliweza kututoka na kutangulia mbele yake na kuendelea kuacha pigo kubwa sana katika sanaa ya uimbaji. Niweze tu kukwambia, dondosha komenti yako kuhusu wasanii hawa hapa, unakumbuka nini kutoka kwao? Alafu pia utuambie ni msanii gani ambaye hutokaa uache kumkumbuka na kuendelea kuifurahia kazi yake leo, kesho na siku ambazo zinaendelea. Huwezi kuchoka kazi yake ambayo yeye aliweza kuifanya. Alafu pia uendelee kutoa pole kwa familia ambazo ziliweza kupoteza watu fulani hivi maarufu ambapo walikuwa na make headline sana na kufanya hata watu waendelee kuwa proud kwamba yes, katika sanaa tuna watu ambao wanaweza kufikisha Tanzania sehemu ambayo inatakiwa kufika katika sanaa. Ndio hayo ambayo leo hii Bongo Touch wameona wakusogezee, kukukumbusha tu ya kwamba kuna juhudi kubwa ambayo inatakiwa katika sanaa ili waweze kufika kule ambapo wasanii hawa hapa watano ambao nimekuletea siku hii ya leo walikuwa wamefika, na walipoweza kututoka katika uso huu hapa wa dunia wakaacha pengo kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza kuliziba pengo ambalo aliacha Albert Mangwea, Steven Charles Kanumba, King Majuto, Sam wa Ukweli, alafu pia tukimzungumzia Sharo Milionea mwenyewe. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi ni Ania na bye bye.